Tayari sisi tumesema kama kuna kidume ambaye anaweza kuchukua hata pointi 0.1 achukue one. Yaani kama wewe si kidume. Hii ndio Yanga imesema haiji kucheza 15 Juni kwa sababu hiyo kigogo ndio umependelea hii timu. Wao wanasema haiwezekani, huyu kigogo ana nguvu, nyie mtacheza kilazima. Sisi nawaambia sisi ni wakubwa kuliko hiyo kigogo, kuliko wewe.
Digital tumezunguka na kupata maoni kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans baada ya sakata inayoendelea kati ya TFF pamoja na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Na hapa niko na mwalimu Yanga, tutasikiliza maneno yao na kipi ambacho kinaendelea kwa undani zaidi kutoka kwake. Mwalimu Yanga, habari?
Salama, niambie ndugu yangu.
Na pole na majukumu bwana.
Karibu sana Makumbusho, hapa ndo mwanangu, hapa ndo kijiwe cha wana. Karibu Makumbusho, ukitaka kashata, nani, korosho, sijui karanga, vyote alikasusu na kadhalika.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Unapata hapa Makumbusho.
Mwalimu Yanga, wewe ni mwanachama na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa kati ya TFF pamoja na Young Africans, huku akisema Yanga wakisema wanaidai shirikisho fedha za ubingwa kutokea msimu ulioisha, na TFF nao wakija kuzungumza kwamba walikuwa wanawadai Yanga, kwa hiyo ile pesa waliikata moja kwa moja. Hili sakata uliweke sasa sawa, uliweke wazi, inakuwaje au jambo limekuwaje?
Hili sakata sasa ni kwanza lazima watu wafahamu mzizi wake ulianzia wapi mpaka kufika hapa. Hili sakata limeanzia tarehe 7 Machi uwanja Benjamin Mkapa. Tarehe 7 Machi kuna taarifa ambayo ilitokea kwa mujibu wa wao, lakini kwa mujibu wa uhalisia kuna timu ambayo ilipaswa kufanya mazoezi, tena walisindikizwa na jeshi la polisi, ndio walikuwa na escort, lakini tulishangaa walishindwa kuingia uwanjani na kufanya mazoezi. Hata pale meneja wa uwanja mfungua uwanja tuwafanye mazoezi, watu waligeuza gari. Baada kutokea jambo hilo, Watanzania walipata habari ya mshtuko mida ya saa 4 usiku kutoka barua kuna timu ya Simba kusema hawatacheza mechi 184 mpaka watu wachukulie hatua. Ukisoma barua ya bodi ya ligi ambayo tarehe 8 Machi wanakuambia Simba hawakufanya mawasiliano na bodi ya ligi ili wamleta GC, General Coordinators, Commissioner, kamisa wa mchezo ili kuangalia waweze kufanya haki yao msingi ya mazoezi. Si unanielewa? Baada ya kutokea hapo, maanake saa 8, saa 4 asubuhi baada bodi ya ligi ikasema mechi ipo, baadaye saa 8 ndo akaisha mechi. Zikatengenezwa sababu ambazo kuaminisha kama mechi imeahirishwa kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza ni sababu ya alisema kuwa una viashiria vya rushwa, ya pili kuwa kuna uvunjifu, dalili za uvunjifu wa amani. Hizo ndo sababu wa Tanzania ndo walipewa mechi kuahirishwa. Sasa watu ambao wa Tanzania kaenda mbele wakadadisi, je, ni kweli hizo sababu? Kwa sababu kusema rushwa au kusema uvunjifu wa amani, maana yake unawaambia duniani Tanzania kuna viashiria vya rushwa, Tanzania hakuna amani, ndio tafsiri ya ile barua. Watu wakauliza jeshi la polisi kupitia kamanda Mlilo, je, kwa kuna uvunjifu wa amani viashiria? Akasema hakuna. Kamanda mkuu wa TAKUKURU Temeke akaulizwa, je, kuna viashiria vya rushwa? Akasema hakuna. Kwa zile sababu ambazo zaainisha zilikuwepo sio za kweli, kwa mujibu ambao anatunza usalama wa mkoa wa Dar es Salaam na vile vile sorry, ambaye anadili na mambo ya kuzuia rushwa na kupambana na rushwa ambao ni TAKUKURU kanda Temeke.
Ya rushwa.
Baada hapo tukaendelea bado na ile sakata, lakini watu ambao sababu watu karibu na nafahamu ambao walisababisha mechi kuahirishwa wakasema hizo hapana, hizi sio sababu ambazo mechi inapaswa kuahirisha. Baada ya sakata lote tukapata sasa kwa mechi haikuahirishwa kwa mujibu wa ripoti ambayo imetokea Jumatatu baada ya kutoka bodi ya ligi, kwa kuna kigogo ambaye ndio alisababisha geti isifunguliwe, ndio kigogo ambaye alisema mechi iahirishwe. Kwa hiyo ukiangalia hiyo script, ukiwa na uwezo mdogo utasema kama alizuia, kumbe script ilitengenezwa. Huyo ambaye alisema geti isifunguliwe ndio huyo akasema mechi iahirishwe, kumbe huyo ndio sababu ambao ni kigogo. Na sasa kama watu ambao wana akili timamu, kama walifuatilia sakata ndani ya wiki nzima, mdhamini wa zamani wa Simba aitwa Azim alizungumza na vyombo vya habari akasema refari akiwa Arajiga si nini, hatuna imani, si tunafungwa si na nini, unaelewa? Kama unakumbuka hilo tukio. Baadaye msemaji wao akiwa airport kabla ya siku tatu kabla ya mechi, siku tatu siku nne, aliambiwa mna mechi ya dabi ujue na Yanga ambayo anafunga nini, akasema inawezekana tusiende, tukala nyoya akiwa airport. Ukichukua hayo matukio Na ukiangalia na timu yao kuwa na majeruhi karibia 7. Na ukisema kama kuna kigogo ambaye amesema asifunguliwe ili wapate sababu kuwa bwana tumeshindwa kufanya mazoezi, wametuzuia kufanya mazoezi ili wapate sababu ya kuahirisha mechi. Ndio akasema bwana kumbe hiyo mechi kuna kigogo ndio yupo ni sakata. Ikaanzia hapo. Unaelewa? Ilivyoanzia hapo bodi ya ligi wakajua tu na kisheria ni za FIFA na duniani ambao wanasema ni sheria kuwa mwenyeji ni lazima andae mchezo, sio mtu mwingine yote. Hiyo ni sheria za FIFA, sio zetu sisi. Mwenyeji anapaswa andae. Baada ya kukaa kusema sema nini wakihitaji mahitaji si Yanga atatufuata, bodi ya ligi na kupitia msemaji wao. Baadaye kwa sababu anajua hizo sheria wakasema ngoja tuwaite Yanga, kuna jambo fulani. Walipoita Yanga, Yanga kaja na madai. Wakaambia kwanza, jambo la kwanza tuambie chanzo ni nini cha Machi 8 mechi kuahirishwa. Wakabana wakataa, akasema kuna kigogo.
Ambaye hawakumtaja jina.
Hawakumtaja jina, kule walimtaja jina kuna kikao, lakini mbele ya vyombo vya habari hajatajwa jina. Kwa kumbe sababu sio rushwa, sio kufanya mazoezi, sio uvunjifu wa amani, kuna kigogo. Ndio akasema sasa kama kuna kigogo na kuna ripoti, basi haya mambo mnatakiwa muende besi na mahitaji yetu matatu. Ya kwanza, kwa sababu wewe umeshindwa kusimamia, unaamini kigogo ndio ana nguvu kuliko mpira, wewe ujiuzuru, ambao ndio mtendaji wa bodi ya ligi. Unaelewa? Lakini kwa sababu hii skendo na kuna matatizo fulani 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 ambao kupitia ofisi ya katibu mkuu ambao waamuzi wanaonekana, katibu mkuu anaonekana na yeye ni sehemu ya bodi ya ligi kwa sababu ni board committee GS, General Secretary. Umeelewa? Huyu anapaswa afanyaje? Aondoke. Lakini jambo la tatu, kuna jambo la muundo wa bodi ya ligi ili uwe huru, watu wasiingilie kutoka nje kupiga simu. Unanielewa? Baada ya kumaliza hapo, sisi tukajibu nani bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi walikuwa wanataka kupitisha kwa, tukaweka sawa. Tulivyoweka sawa, tukasema lakini sisi kuna fedha za ubingwa CRDB Federation hatujapewa. Umeelewa? Tarehe 28 tunapaswa kucheza fainali. Kabla tucheze fainali, inapaswa benki ya CRDB mtupe fedha zetu. Kwa watu walijua Yanga amepewa fedha zao, kumbe hajapewa.
Hakutoa.
Sasa baada ya kutokea hapo, CRDB asubuhi wakajibu. Wakasema fedha zetu za kimkataba na nini tushamaliza na tushawapa au ambao wanahusika. Wanahusika ni nani? Ambao ni kwa sababu mashindano angao jamii na FA ni ya TFF. TFF wakajibu barua kwa huyu ni mdhamini ambaye amekamilisha vyote na nini kuhusu dhamini na kadhalika, ndio? Lakini vile vile tumemsikia msemaji anadai fedha sijui za ubingwa tumekata kwa wachezaji sijui ambao ya vibali, si ndio hivyo? Hiyo ni barua nani ati?
TFF.
Watu wakasema nyie mmekata. Yanga aliandikia barua Aprili, barua ya kwanza kudai hizi gharama zao, madeni ambayo anadai. Disemba aliandikia barua, Yanga hujajibu barua. Ukatoa baada kusikia CRDB amesema, ndio ukasema kwa Yanga tulikata madeni yako tunada. Kwa nini wakujibu barua za Yanga ambazo waandikia? Si unaelewa ilivyotokea hapo? Kwa huyu alivyojibu huyu TFF ndo akaleta haya yote.
Kwa hiyo Yanga alikuwa ameshaandika barua kabla za kuanzia Desemba.
Kashaandika barua mbili ambazo unaona zinasambazwa mtandaoni. Tushaandika mbili na zimesambazwa Disemba na Aprili ziandikwa, ambao TFF kupitia ofisi ya katibu mkuu alipaswa wajibu. Yanga akasema tunadai kiasi fulani, walipaswa wajibu. Bwana nyie Yanga kiasi fulani, sio kweli. Hawakujibu hizo barua. Sio, unanielewa? Umeona hiyo picha uliyopata hiyo? Baada ya kutokea vile sasa, baadaye jioni akasema tunamhitaji mhasibu aje. She, hizi ni kazi za kiofisi. Kazi ya kiofisi sio maongezi duniani. Ofisi inaenda na nyaraka. Hii kwa sababu utanigeuka. Weka nyaraka, weka reference number, weka muundo, kazi za ofisi. Wewe unamwambia mhasibu hajafanyia kati hizi nyaraka za ofisi. Una receipt ambayo Yanga anazidai, una invoice. Tunazituma bwana, tunadai kiasi fulani hizi hapa. Kwa sababu wanafahamu hivyo vitu hawana. Ndio maana leo alivyoenda mtendaji mkuu akaambia hii ni kazi ya ofisi. Barua tushaandikia mbili ya mkujibu. Tunaleta barua nyingine, haya ni madai yetu sisi. Haya mambo ya kuzungumza ofisi hawazungumzi kwa mdomo, ofisi ni kwa maandishi. Si unanielewa? Ndio sakata limefikia hapo. Sasa jambo la msingi hapo kuna mambo mawili. Ya kwanza kuna uadilifu ambao unaonekana haupo. Kama mdhamini anaweka fedha, inapaswa huyo mdhamini akiweka fedha manake aone thamani yake. Bingwa apewe fedha zake, si ndio? Kama unamdai, unampa fedha zake, baada ya kumdai unamwandikia invoice, nipe fedha zangu. Hizo ndo kazi za kiwasibu. Lakini jambo la pili, ukisema kuna fedha ambazo unazikata juu kwa juu, maana yake hizo fedha juu kwa juu, maana yake kuna fedha ya serikali ambayo ni kodi na tozo.
Kwa maana yake ukikata, maana yake kama Yanga imekata kiasi fulani, asilimia fulani ile receipt kama unayo, maana yake tunamtumia na Yanga. Bwana nimekata kiasi fulani. Hii kiasi fulani ni ya receipt, hii kiasi fulani ni ya tozo, hii kiasi fulani ni ya nini na nini, sio? Hii kiasi fulani ya TRA. Ili ile receipt ikipata Yanga, maana yake TRA ile jua umepata kiasi gani na wapa kiasi gani. Sio, unanielewa? Hizo ndo kazi za kiofisi, sio maneno. Sasa hapa naomba TAKUKURU, kwa sababu wanasema kuna fedha za Yanga ambao wamezikata. Tafsiri kama amezikata, maana yake hiyo risiti itaonesha bwana tumekata kiasi fulani, hii kiasi fulani kwa ajili ya kodi, kiasi fulani kwa ajili ya kitu fulani, kiasi, sio, unanielewa? Hii tuone kodi ya serikali inapatikana katika jambo la vibali mchezaji wa kigeni. Kwa TAKUKURU sio mpaka muitwe kwenye jambo hili, anapaswa aje akague. Lakini la pili maana yake ni matumizi mabaya ya ofisi. Hakuna mtu yoyote ambaye amesoma accountant ambaye kuna taasisi akafanya kakaa kuna fedha za watu akakata juu kwa juu. Hakuna chuo chochote ambacho kinachofundisha jambo hilo. Kwa hapa inapaswa manake ni uadilifu, manake amna. Wewe Yanga si unaidai? Si una malisiti yake? Si una invoice yake? Si unatumia bwana, mimi nakudai kiasi fulani hivi hapa hivi hapa. Kwa nini unahitaji maongezi? Na mimi ndio maana nimeona CEO wa klabu ya Yanga amefika ameambia hili ni jambo la kimaandishi la kiofisi. Kama unadai maana yake unataja, unaweka kimaandishi, tarehe fulani, muda fulani, namba fulani, kiasi fulani na kudai kiasi fulani. Hiyo ndio kazi ya kiofisi. Haya maongezi si ya mhasibu. Hizo maana yake haitakiwi sehemu yote. Kazi ya kiofisi ni maandishi.
Tukizungumzia kwenye swala hilo hilo, baada ya TFF kuthibitisha kwamba walikuwa wanaikata Yanga vibali vya wachezaji wa kigeni na vitu kama hivyo, ina maana Yanga msimu utaingia unaanza mpaka unaisha ni kwamba hakupeleka fedha kwa ajili ya kulipia wachezaji wa kigeni na hakuja kulizungumza muda wowote jambo hilo,
Kwanza ukisema Yanga hajalipa fedha za
kwa sababu TFF amezungumza kwamba fedha alikuwa anazitumia zile ambazo zilikuwa ni za ubingwa za msimu ulioisha kulipia wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo Yanga wachezaji ambao ni wa kigeni wa sasa kina Pacome na kina nani hakupeleka fedha zake kulipa TFF, au labda hajakuja kuzungumza kwamba nilishalipa msimu huu wachezaji wa kigeni.
sasa hapo una jambo moja ambalo unatakiwa uelewe. Ukitaka kukata fedha za mtu mwingine, kazi ya kiofisi lazima uandike maandishi. Wachezaji fulani msimu huu 1 2 3 milioni 8 8 au 1 2 3 12, si ndio? Mchezaji fulani raia nchi fulani, yeye anatakiwa akatwe milioni 8. Umeelewa? Kupitia fedha hizi, kwa sababu sio fedha hizi, kupitia fedha hizi tunakata kiasi fulani, wewe unabaki kiasi. Ndio kazi ya kiofisi. Ukisema Yanga sio hajalipa wachezaji, mimi nakataa. Nakataa jambo moja, kazi ya kiofisi sio kwa mdomo. Kwa wali paswa kuonesha hiyo barua au email ambayo watumia Yanga. Ndio maana kaja kuomba kwa piga mesa. Kama mtu namdai maana yake kiasi fulani, mtu fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, unatumia kuna email yake. Na wale wanaangalia hii, je, ni kweli, hii sio kweli, ni kweli. Lakini unaambiwa wachezaji wa kigeni sio amelipwa, sio amekata hizi hizo, hapana. Ndio maana Yanga akatoa pale mchanganuo. Fedha za CAF za viingilio kiasi fulani, fedha za ubingwa kiasi fulani, fedha fulani kiasi fulani, fedha za timu ya vijana kiasi fulani, fedha za wanawake kiasi fulani. Si ndio? Wametaja na akasema sisi tunadai karibia milioni 226. Wale wanapaswa kusema amtudai iko kwa maandishi. Fedha hii imetumikaje? Risiti yake hii hapa. Fedha hii imetumikaje? Risiti yake. Ndio kazi za kiofisi. Na sisi nafanya kazi za kiofisi, najua hivyo vitu. Kwa sababu baadaye wewe unaweza kuwa ni kiongozi pale au ukawa ni katibu, kesho ukaondoka. Ukiwa na nyaraka hizo maana yake utamsaidia tambana anayekuja. Ndio kazi za kiofisi. Kwa TFF walikuwa wanataka kwenda tunakakuleta kupiga hesabu, hapana. Kazi ya kiofisi ni maandishi na muhuri. Hiyo ndio maana nakwambia hapo, maana yake TAKUKURU wanatakiwa waangalie, je, walikuwa wanafuata miongozo ya serikali ambayo inayotaka kufanya kazi ya kiofisi? Sio, unanielewa? Kwa TAKUKURU unavyoona unavyokaa mbali, mimi nashangaa. TAKUKURU unapaswa kuangalia, je, hakuna matumizi mabaya ya ofisi? Sio, unaelewa? Nimekupa mfano, ukiwa bingwa, mtu atakaye bana fedha zako shilingi ngapi? Milioni 50. Bingwa fedha zako milioni 200 za. Mimi nakudai kiasi fulani kiasi fulani. Nimekuingizia leo, nataka telefoni unirudishie fedha zangu. Ndio kazi ya kiofisi. Kwa maana yake ukiona anatokea pale, maana yake unapata picha jinsi gani wa Tanzania tulivyo, mambo ya kazi ya kiofisi ambazo hatuwezi kuzitenda.
Kwa ajili ya kudestroy vibali vya watu.
Unanielewa? Hiyo ni hoja kwanza. Lakini hoja ya pili, Hoja ya pili ambayo natakiwa
Ndio maana ukiichunguza Tembea na mtu fulani na toka ulipotembea naye tu vitu vikafa.
uelewe. Yanga walisema, waliuliza waandishi habari leo.
Usizini mwanangu,
Walikuuliza unajua bingwa anapewa kiasi gani baada ya CRDB kuingia mkataba?
usije ukajinajisi mwanangu, si kwa ajili
Hapana.
Ndo sio alizungumza kwa niaba ya klabu. Akaambia hujui.
ya
Ni nani alikwambia bingwa anapata milioni 50 kwa mdhamini huyu wa CRDB?
uweze kutunza kila kitu ambacho Mungu amekupatia, kwa sababu hizi ni njia
Ni nani? Kwa sababu CRDB wenyewe walipotoa zile fedha waliweka bwana, bingwa unapewa kiasi fulani, mchezaji apewe kiasi fulani ambao ni MVP, mchezaji goalkeeper bora kiasi fulani, mfungaji bora kiasi fulani na goli bora kiasi fulani. Ndio maana kwa sababu ile ligi ya CRDB walikuta katikati timu ziko 16. Kwa maana yake maandalizi yote ya kucheza kwa mashindano ya shirikisho mwaka jana, maana yake walikuwa wanafanya TFF wenyewe. Kwa CRDB asingekuwepo, maana yake CRDB asingekuja katikati, maana yake TFF wangepaswa watoe nini hizo za ubingwa, umeelewa? Lakini CRDB akasema mimi nilipofika hapa nataka nitoe bingwa, nitoe mfungaji bora, nitoe goli bora, sio? Leo hii anakuambia eti fedha za uendeshaji unapata wapi? Hapana, hazikuwa fedha za uendeshaji. Fedha za uendeshaji zinaanza mwaka huu baada ya kuingia mkataba wa bilioni 3 ambao mwaka huu ni milioni 800, mwakani bilioni 1.2, mwaka unaofuata si bilioni 1.5. Si unanielewa? Lakini unatakiwa
Hakuna hata mmoja anayemkumbuka mchungaji.
ujiulize. Leo hii bingwa shirikisho anapata milioni 50, ndondo kama anapata shilingi ngapi?
Mchungaji, niombee, niombee. Hakuna hata mmoja anasema mchungaji,
Yaani timu ambayo unapata nafasi kwenda mashindano ya kimataifa unasema apewe milioni 50, ndondo kama ambayo shilingi ngapi akina Shaffih Dauda?
they don't care.
Sikiliza, wao CRDB walitoa wameweka, sio kama Yanga wajui. Wanajua kwa CRDB walisema bingwa apewe milioni 200.
Lakini vita nyingi
Walivyoweka milioni 200 maana yake wanajua.
ni za washirika wao.
Unanielewa? Sio kama wajui, wanajua. Sisi na CRDB tuna mkataba kwa sajili na chama. Huu tunaenda mwaka wa 3, tunajua.
Kwa sababu wanaenda kuingilia kesi
Sio, unanielewa? Ndio maana tukisema milioni 200 tunafahamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili anatakiwa uelewe. Kwani mashindano ya CRDB Federation ina mdhamini mmoja?
Hapana.
Unaweka mke wako rehani
Wewe unajua gate collection zinazopatikana zinaenda wapi?
Hapana.
Kwa nini unasema eti milioni 200 kwa ajili ya operation? Sio, unanielewa? Kwa Tanzania kaangalia ile finali. Ile finali kwa kuna mdhamini mwingine yupo katika mabango alikuwepo ambao ni Kivuko. Kaangalie.
kwa sababu
Kwa wadhamini wote hao wametoa shilingi ngapi?
au amezini amefanya
Unaelewa hiyo picha? Kwa sisi tusidanganyane eti 250 si ndio ipe maarifa hii, si yule walipe nini? Hapana.
na wanawake wangapi?
Zile 255 waliweka kwa ajili ya hizo tuzo, kwa sababu ushafanya kila kitu. Ndio maana bingwa akawekwa hiyo. Unanielewa?
Mtumishi wa Mungu anafuata watu
Kwa hiyo kaoji kaambie shindano ya CRDB Federation ina wadhamini wangapi?
unataka kuimba
Kwa sababu mdhamini mwingine anakuja tu kwa hapa juu anasema nitatoa kiasi fulani, kuna sehemu 1 2 3, mwingine 1 2 3, vingine na kazi yake. Sio, unanielewa?
wa Mungu anapitia kitu gani?
Kwa nyie msiende na mindset eti 250 ndio itaweza kulipa marefari, itaweza kulipa viwanja, si itaweza kulipa staff wa TFF kwenda kuna hivyo vituo vya mechi. Sio kweli. Kwa mashindano kwa wadhamini wengine ambao ndio hizo fedha kunafanya kuweza kusaidia vitu vingine. Huo ndio ukweli. Na katika hili CRDB watoke tena.
Mamba kabla hujavuka mto.
CRDB watoke tena kwa mujibu wa mkataba, tuambie.
Kuna kijana fulani rafiki yangu mmoja,
Kwa sababu ukitoa fedha unatoa na mchanganuo wa sehemu fulani zinaenda, mdogo wangu. Mtu atoe fedha bila mchanganuo. Unanielewa? Hawatoi fedha bila mchanganuo. Hakuna taasisi yoyote duniani ambayo inakupa fedha bila mchanganuo. Hakuna.
27.
Inakupa mchanganuo. Hizi hela milioni 200 bingwa, kiasi fulani mfungaji bora, kiasi fulani mchezaji bora, kiasi fulani bora.
Umefanya kazi ya Mungu
Fedha fulani zimeenda kuna operation labda ya kuandaa mashindano, hii labda nauli, unanielewa sijui? Hawatoi bila mchanganuo. Watanzania wanatakiwa wafahamu fedha yoyote ambayo inatolewa ina mchanganuo. Naomba mfano mzuri uweze kuelewa. Azam wameingia mkataba na TFF na bodi ya ligi, mkataba wa miaka 10 wa matangazo TV rights.
Matangazo.
Unanielewa? Zile fedha zao wamezitenga katika maeneo manne na wameziainisha. Kwa sababu miaka ya zamani timu hata usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa nashindwa.
Mfano mzuri Coast.
Walilikubali, watalikubali na la kwenu pia.
Kuja toka Tanga kuja hapa jana Simba wanapigwa bao 8, wanatoka saa 2 saa 3 wanakuja hapa saa 9 mechi saa 10.
Kama neno langu walilikataa, na la kwenu pia. Kama walinichukia mimi, watanichukia na nyinyi pia.
Umeelewa? Wakaona kuna changamoto ya usafiri. Fedha wanaelekeza hizi kwa kila mwezi ambao tunazotoa zinaenda kwa ajili ya usafiri,
Heshimu watumishi wa Mungu, haijalishi madhaifu yao. Yeye Mungu aliyewaita anawajua, na aliwaita akawachagua na madhaifu yao hayo hayo.
ili timu iweze kufika kwenye kituo kwa wakati. Fedha hizi najua kuna changamoto ya kambi, tunaweka kwa ajili ya kambi.
Kama katibu na madhaifu yake, mchukulie hivyo hivyo.
Kama mtalala kuna shule, mtalala kuna hoteli, shauri yenu, lakini fedha hizi kwa ajili ya kambi.
Kama Pastor Musa na madhaifu yake, mchukulie hivyo hivyo. Kama Innocent na madhaifu yake, mchukulie hivyo hivyo. Mungu alimpenda hivyo hivyo, akamuita hivyo hivyo.
Unanielewa? Fedha hizi kwa ajili ya mishahara, wachezaji wengine walipi mshahara.
Na wewe hivyo hivyo na madhaifu yako.
Hizi tunaweka kwa ajili ya mishahara. Hata kama midogo, maana yake kuna wachezaji wengine watapata mishahara, nyingine mtatafuta wenyewe.
Kichukua madhaifu yako kikaweka hapa, kila mtu atainama chini, atasema mimi. Lakini wewe unajua si Mungu.
Unanielewa? Ndio fedha za Azam amezitoa kwa maelekezo hayo.
Lakini huyo huyo ndo anayefungua kinywa chako kwa wengine.
Kwa wewe ambao unatumiwa klabu, maana yake unatakiwa utende kwa maelekezo hayo.
Usifungue kinywa chako kwa ulimwengu, itanyonya nguvu za Mungu ndani yako.
Ukipata tofauti, shauri yako, lakini ndio maelekezo ya mkataba. Asitolee fedha tu bila maelezo, sio kweli.
Sisi Wakristo
Katika hili mkahoji, mkawaulize CRDB, bingwa anapewa shilingi ngapi kwa ajili ya mkataba?
ni wazuri kufungua midomo kwa watu, kusema watu vibaya, lakini sio wazuri kufungua midomo yetu kwa Mungu, kuongea kwa Mungu juu ya watu.
Kwa sababu kipindi cha anaingia mkataba, yule ambaye mtendaji mkuu alizungumza maeneo machache, maeneo mengine hayakuzungumza.
Sio wazuri. Unajikuta unabeba mizigo ambayo haikustahili kubeba.
Na nyewe ndio mwanza kumuuliza bwana bingwa apewa shilingi ngapi, akasema haya mambo ya siri. Si unaelewa?
Ndio maana hata Yuda Iskarioti alikosea.
Yaani jenga picha. Yaani kwa mfano mashindano bingwa anakusanya trilioni 1, yaani fedha za wadhamini sio kiingilio trilioni 1.
Baada ya kukosea, Yesu akafungua kinywa chake kwa kumwongelea Yuda,
Alafu bingwa anapewa milioni 50. Hiyo ni yake.
Mitume wa Yesu akina Petro, akina Yohana, akina Filipo na wengine, baada ya Yuda Iskarioti kukosea, hakufungua
Sasa kulingana na mkataba siwezi nikazungumza moja kwa moja kwamba ni haki.
Nimetolea mfano, mkataba, nimezungumza kitu kimoja.
vinywa vyao kusema Yuda vibaya.
Nimetoa mfano. Hiyo kwa ajili ya mkataba ni kweli.
Kwamba asingekuwa Yuda tungeishi, asingekuwa hakufungua kinywa chao.
Lakini nimekwambia mfano, hapa nazungumza fedha za CRDB tu peke yake.
Waliheshimu upako wa Mungu juu yake.
Lakini TFF wanapaswa watoe fedha zingine kwa ajili ya bingwa.
Mungu akiheshimu upako juu ya mtu, Mungu anamheshimu mtu huyo hata kama amemaliza na damu.
Kwa sababu kuna mapato mengine nimekwambia, kuna TV rights, kuna gate collection.
Mimi sio Balaam atakwambia hivyo.
Unanielewa?
Balaam ni mchawi.
Ambazo inazungumza CRDB kama CRDB, lakini kuna hawa wanataka.
Roho Mtakatifu yuko juu yake na ni mchawi pia.
Kwa mfano mzuri, nikupe mfano.
Halafu anaambiwa na Balak aende akawalaani wana wa Israeli.
Ligi yetu ni NBC. NBC bingwa anatoa fedha.
Alafu Mungu anamtokea njiani, anamwambia usifanye hivyo.
TV rights ambaye Azam anatoa fedha kuanzia kwanza mpaka mwisho.
Kama Mungu mwenye nguvu angemwacha Balaam akaenda kuwalaani.
Uongo kweli? Sasa jumlisha hizo zote.
Lakini Mungu alijua
Ndio.
Shirikisho nimekwambia CRDB Federation.
Balaam ana upako juu yake. Hata kama utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yake, akatamka neno likakuwa.
Ukiacha CRDB ni nani mwingine anatoa fedha kwa ajili ya ubingwa?
Akasema Balaam usiende, Balaam asiende.
Kwenye hii shirikisho wadhamini ni wengi.
Ndio kwa hapa tumezungumza tu CRDB ambao ni fedha ambazo wameweka kihalali, au wengine ambao wamedhamini.
Wakina Musa wamekosea, wakina Miriam na Haruni wakafungua kinywa
Unajua wanatoa kiasi gani? Bingwa atatoa kiasi gani?
kilichowakuta wanajua watu na Mungu wao.
Hawajazungumza, hawajaweka wazi.
Wakina Kora wakasema hata sisi ni watumishi wa Mungu kama Musa, sio unahitaji tusikilize sisi.
Aja ndio nakuuliza sasa. Yaani ndio maana kuna vitu ambavyo mimi mnapaswa kama waandishi kwenda kuzungumza. Au mashindano ya CRDB maana yake mashabiki waingie uwanjani.
Musa is your pastor.
Wanaingia.
Wewe ni mzee wa kanisa, sikilize.
Wanaingia. Katika CRDB maana yake hamna matangazo ambayo katika mechi inapotendeka hamna wadhamini wengine.
Wewe Musa umeandika 1 2 3 4, 1 2 3 4. Wewe umeenda kuoa 1 2 3 4, tofauti na ulivyoandika.
Wadhamini wa redio kutangaza hiyo mechi.
Just shut up. Na kwa Mungu huko.
Hizo fedha hazipaswi vilabu ambao na kwa bingwa kupewa.
Ardhi ikapasuka ikawameza watumishi wa kina Kora
Anapaswa.
Nimetoa mfano NBC ili uweze kufahamu na nikatoa na CRDB.
na wote waliokuwa wanahusika wakaangamia. Ukitaka nguvu unyonye ndani yako, heshimu watumishi wa Mungu.
Ndio maana tukasema tunahitaji kuuponya mpira wetu. Katika hili mpaka tumefika hapa ni huyo kigogo aliyepiga simu tarehe 7.
Glory to God.
Sasa tuzungumze moja kwa moja.
Kwa sababu hiyo level aliyopo Mungu
Sasa maneno ya kutoka kwa wananchi yamekuwa mengi, wakizungumza kwamba baadhi ya viongozi katika shirikisho watoke, na wengine tunaona kama Haji Manara akisisitiza kwamba na rais wa TFF naye pia atoke.
Nilikuwa namwambia siku moja pastor, nilikuwa namwambia siku moja mzee Tunza. Akanipigia simu siku moja ananitaka. Mtumishi, nakupigia simu simu
Sasa kwa nini kuna baadhi ya watu ndio mnawahitaji kwamba watoke, kuna wengine mwawache?
Kipindi na haki nikamaliza huduma.
Umeshinda kuelewa.
Nikasema hivi,
Mtendaji yeyote, kwa mfano mzuri.
watumishi wengi wa Mungu ukiwapigia simu
Jambo lolote waziri akiharibu, ni nani ambaye atakaye kushughulikiwa?
nilikuwa mtu wa kwanza mimi kulalamika.
Kiongozi wa serikali bungeni nani?
Ukimtumia message hawajibu, nitakuwa wa kwanza kulalamika.
Kiongozi wa serikali bungeni,
Waziri mkuu.
Ila anasema mimi
waziri mkuu
Jambo lolote ambalo likiharibika wanadili na nani?
message zote najibu, simu zote napokea.
na waziri
Mungu ananiangalia, zamani mtu wake.
Ambaye yule ndio kiongozi wao, mawaziri wote pale bungeni, yule ndio kiongozi wao.
Okay, Mungu message 200, message 360, message 400, message 500, message 1000, nalala asubuhi, message 10,000.
Kwa nani? Ni mwenyekiti ambao ni rais. Umeelewa sio? Yaani anaongoza baraza la mawaziri ni mwenyekiti ambao ni rais. Lakini mtendaji wake wa chini ni nani? Waziri mkuu. Ndio maana umeona Lowassa aliweza kujiuzulu kwa sababu ya watu wengine, mawaziri wengine ambao wasababisha kashfa ya Richmond.
Nikasema Mungu sasa nitakufa sasa. Simu zikawa zinanishika, simu 400, simu 360.
Kuna Mizengo Pinda naye walikuwa namshikilia kooni kutaka
Mizengo Pinda.
Nikaanza kuweka picha wengine
kujiuzulu kwa mambo ya watu mawaziri wake ambao aliyatenda. Katika hili mtendaji mkuu wa TFF nani? Kwa sababu yeye ndo anafanya operation zote.
usimseme mtu kama hujafika level yake kufunga kinywa chako.
Rais kazi yake kusimamia sera. Ndio kazi ya rais. Kusimamia sera ya shirikisho.
Binti hujaolewa, alafu unaanza kusema ndoa ya mtu mwingine, funga kinywa chako, subiri uolewe.
Huyu katibu mkuu ndo mtendaji wa operation za kila siku. Kila mmoja anaenda kuripoti kwa katibu mkuu ambaye ndio bosi wao. Kwa jambo likiharibika, maana tunaenda kwa mtendaji ni nani?
Wewe ni binti hujaolewa, unaanza kufunga kinywa chako fulani umeshaoa mwenzako.
Unanielewa?
Sana maisha yako sana. Come on.
Ukisema katibu mkuu maana yake zile zote kamati zote ziko chini yake.
Hujaolewa. Funga kinywa chako.
Haya mambo ya taarifa kukuja barua napata nani, zote ndio katibu mkuu.
Funga kinywa chako. Wewe ni binti bado mdogo, hujaolewa. Halafu unafungua kinywa chako juu ya fulani, fulani ameachika.
Shirikisho huko CAF wanawasiliana katibu mkuu ni mtendaji.
Fulani amechelewa kuolewa.
Klabu inawasiliana na katibu mkuu ni mtendaji.
Ni mbishi sana. Ni moja vitu tu. Funga tu kinywa chako.
Huyu rais kazi yake kusimamia.
Kwa hiyo mtu ambaye mnamtarget sana ni katibu.
Sasa sio na mtageti kwa haya mambo ambayo unaona wewe, unaona huo uchafu wote, unaona na staili.
Ya kwako kusubiri. Wakati wanakusubiri mlangoni, utahitaji watu kutia moyo.
Leo JKT Queens hao wamekuwa mabingwa timu ya wanawake, hajapewa ubingwa mpaka leo.
Na siku wakikusema vibaya utaumia vile vile. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kusema vibaya.
Wewe unaona ni sawa? Yaani kwa mtazamo wako wewe, mechi inaisha, huyu ni bingwa hajapewa ubingwa.
Hakuna mtu ambaye anafurahia kusema vibaya.
Wewe umeona ni sawa?
Hakuna mtu ambaye anafurahia kusema vibaya.
Sio sawa, mtu akiwa bingwa anapaswa kupewa haki yake.
Kila mtu ana mazuri yake.
Apewe hata ile kombe lake, hizo fedha anafuata, hata kikombe hajapewa.
Kwa nini usiseme mazuri yake unasema mabaya?
Hiyo ni sawa unaona? Yaani kwa kia kida ni sawa.
Pamoja na madhaifu ya mtu,
Sio sawa.
Na huyo mtu ambaye ni mtendaji anapaswa kukaa. Na huko juu unamuona huyu mtu anafanya hivyo, unaona ni sawa?
ngoja nikwambie jambo hili moja.
Yaani ndio huko juu unaona hivyo vitu vyote. Wewe ndio bosi wake, unaona hivyo vitu vyote. Wewe unaona ni sawa?
Hakuna kitu hatari kwenye
Sio sawa, sio sawa.
Ndio maana watu wanataka kuondoa nini huo mfumo.
maisha yako kama kuwa na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako.
Lakini kuna mambo nimekuambia, kuna tozo.
Stupid. Hakuna kitu hatari kwenye maisha
Hao wachezaji kigeni wanakata fedha ambayo anataka lipo, kuna kodi za serikali.
don't respect.
Je, serikali haoni kuna fedha zao?
Don't appreciate. Remove them kwenye maisha yako.
TRA haoni? Lakini nimekuambia kuna matumizi mabaya ya ofisi. Je, TAKUKURU haoni kama kuna hili jambo hili linahitaji kuingia?
Ambao hawakubali kile kitu ambacho Mungu amekupatia.
Si unanielewa? Hapo nazungumza in general. Tatizo sisi watu walilishwa propaganda.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Pastor Benny Hinn. Aliongelea the secret of the anointing. Akaongelea vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kuinuliwa.
Propaganda. Huyu amefanya hivi, amefanya hivi, lakini tukiamua kuzungumza kila aina uchafu.
Huyu mtumishi ni mzee, akaandika kitu kimoja ambacho najutia kwenye maisha yake ni kuwa na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yake.
Haina uchafu. Watanzania wanaweza wasipende tena mpira wao. Ndio maana tunazungumza kwa star na tunazungumza vitu vichache. Unanielewa? Hii ili kuweka amani ya mpira nchini, vitu vingine hatuwezi kuzungumza, tunakaa kimya. Lakini hivi vichache ambavyo lilipaswa kuzungumza, unaona kabisa hapa kuna shida. Au unaona sawa? Uliona hivyo?
Leo
Au unaendaga?
na ndio naenda.
Ukiambiwa Tanzania ndio ofisi ambayo inatakia kuwa shirikisho la mpira Tanzania. Wewe unaona iko sawa? Haujajibu swali. Unaogopa? Unaona sawa?
Ni ofisi ambayo kwa sasa ndo wanatumia kama shirikisho.
Nimekuuliza swali kwa jinsi ilivyo na tunavyoambiwa mpira wetu, kwa ofisi ambayo umeiona pale, wewe kwa akili ya kawaida unaona ni sawa?
Naomba nisilizungumzie sana hilo.
Hujajibu swali, maswali jepesi.
Bado kwa mpira wetu wa Tanzania bado ofisi inatakiwa jitahidi kutengeneza. Sasa tumalizie kwa swali hili. Yanga mmesema kwa sasa mnahitaji watu wajiuzuru na mnasema mko tayari kwenda mbele zaidi na mkitishia hata kwamba msimu huu kuna hizi mechi ambazo zimebakia hamzichezi na msimu ujao mko tayari kutoingia kwenye ligi, labda mtatafuta hata ligi nyingine. Hamuoni hapa katikati kwa upande wenu itakuwa na madhara kwa kiasi gani hata msiposhiriki msimu ujao?
Kama natakiwa uelewe kitu kimoja. Kiburi chote hiki ambacho wanapiga makelele watu wengine ni kwa ajili ya Yanga Sports Club. Kwa ajili ya Yanga Sports Club. Ndio umeleta wadhamini ambao wote hapa. Unaelewa? CRDB kwa naye mkataba sisi wa fans engagement. Sisi kwa nao. Lakini akaona kuna mpira huko Yanga tunafanya vizuri na Yanga ipo kule, ngoja tuweke fedha tudhamini. Hawa wadhamini wote hawa. Unaona kuna wote hawa wamevutiwa na brand, super brand ya klabu ya Yanga. Ndio maana wamekuja. Ndio maana Yanga ikienda mkoani inapokewa kuliko kiongozi yoyote, kuliko chama chochote. Ni ukubwa wa brand ya klabu ya Yanga. Yanga ndio klabu pekee katika nchi ndani ya msimu wa miaka 5 kwa mujibu wa N-Card. Mashabiki wameingia wengi kuliko klabu yoyote. So wanakuja tu kwa sababu eti Yanga utapata hasara. Wenyewe wanafahamu ukubwa wa klabu ya Yanga. Kwani vilabu vingine sasa hivi wadhamini mpaka msimu unaisha. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa kama kitimu unashindwa kupata milioni 100 200 kwa mdhamini, utasema wao wana nguvu kwenye mpira? Kuna klabu katika nchi ya Afrika inaweza kumzidi Yanga wadhamini. Afrika Mashariki na Kati mbele, tajia klabu gani? Tuna mikataba zaidi ya karibia 25, si mikataba mingapi? Ndio brandi. Yaani wewe unaona mpira huu unakuwa watu wananunua vingamuzi, si watu wanaenda uwanjani, ni kwa ajili ya Yanga. Yanga ndo amebeba mpira wa nchi. Na kama giant wa mpira wa nchi anatakiwa aheshimiwe. Si unanielewa? Hiyo ndo uhalisia. Na sio uongo, ni uhalisia.
Kwa hivyo mko tayari ya msimu ujao hata msiposhinda?
Soko tayari, sisi tumesema kama kuna kidume ambaye anaweza kuchukua hata pointi 0.1 achukue aone. Yaani kama wewe si kidume. Hii ndio Yanga imesema haiji kucheza 15 Juni kwa sababu hiyo kigogo ndio umependelea hii timu. Wao wanasema haiwezekani, huyu kigogo ana nguvu, nyie mtacheza kilazima. Sisi nawaambia sisi ni wakubwa kuliko hiyo kigogo, kuliko wewe. Wewe kama kidume kata point hata 0.1.
Wanasema sisi sasa tunakemea pepo, tunaponya.
Yaani timu imepigania uhuru wa nchi.
Come on.
Timu hii ya Mwalimu Nyerere, mwenye kadi namba 1 nchi hii, kabla ya Yanga Mwalimu Nyerere. Wewe ni nani?
Kuwa na watu, kuruhusu watu ambao sio sahihi.
Abedi Karume, rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, hayati, mwenye kadi namba 2 wa klabu hii. Wewe umekuja juzi na nguvu kuliko hao watu. Wewe unajua uhuru wa nchi umepatikanaje?
Endelea kusema vibaya.
Wewe unajua watu wanakaa jangwani pale kwa ajili ya kumuondoa udongo mwekundu katika kazi hii.
Na watu wanakuchukia.
Kwa nini hajakaa TFF?
Ukiona pepo inaingia ndani ya moyo wako, jua yule mtu nguvu za Mungu ndani yako.
Unazungumza tu kirahisi tu. Mpiga chapa wa kwanza wa serikali wa nchi hii Tabu Mangala ndio mwenyekiti wa klabu ya kwanza, klabu ya Yanga. Yaani wewe Yanga unachukua kama vitu vidogo vidogo tu.
Appreciate anointing ambao
Yanga ndio baba wa mpira wa nchini, baba wa mapinduzi wa Afrika Mashariki na Kati wote hapa.
gharama anointing.
Kaulize Zambia. Kenneth Kaunda anakaa pale Jangwani mwaka 55 mpaka mwaka 60, anapewa mafunzo, anaenda kuikomboa Zambia.
Magorofa
Ndio maana uwanja katika Kenneth Kaunda ule wa Jangwani. Yaani unachukua Yanga kama timu ya kawaida tu.
watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Jehova.
Wewe unadhani tumeweka ramani ya Afrika kwa bahati mbaya tu? Afrika yote timu yao ni Yanga Sports Club. Ndio maana inaitwa Young Africans. Waafrika wote weusi timu yao ni Yanga.
Huyo mtu anakusaidia.
Yaani wewe Yanga unachukua, yaani wewe unachukuliaje? Nimekupa mfano, niambie chama gani cha siasa kimeenda mkoani kimezidi mashabiki wa klabu ya Yanga.
Usikae naye.
Kamuulize mkuu wa mkoa wa Tanga Batilda Buriani.
Kile cha mwisho.
Kashangaa Dar es Salaam ametoka basi 78, kashangaa Arusha ametoka basi 20, kashangaa kwa mara ya kwanza Mkwakwani. Yaani Yanga pamoja na vitu vidogo vidogo tu.
Nimekuelewa bwana.
Che, hii ni timu kubwa.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa
Yaani unapozungumzia hii inatakiwa uwe na heshima.
kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15.
Usizungumze na timu ndogo vidogo kabisa. Kabisa. Na vitimu vidogo mkae pembeni. Hapa anayezungumza ni kidume wa mpira wa Afrika, muasisi wa uhuru wa nchi hii, Giant, timu yenye vikombe vingi na amefunga vilabu vyote katika nchi hii.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: bali msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe makosa yenu.
Usizungumze Yanga kwa herufi ndogo, kuwa na adabu. Hii timu kubwa ndio timu imetengeneza mapinduzi ya nchi hii.
Mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe.
Mwaka 1930 wakoloni walikuwa wanatawala katika nchi hii.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Tukaanzisha TFA, Tanganyika Football Association, kutoka chini ya makucha ya kikoloni.
Moja tukusaidie. Shetani akikutafuta kuonyesha wamepata kosa, amekufanya rohoni umekukosa,
Wewe unazungumza wewe kuwa na adabu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa bwana.
atakuletea jambo hili moja tu.
Shukrani sana.
Asante.